Jina naitwa Zuhura Suleiman, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Dimani. Leo tuna ugawaji wa majiko kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo waheshimiwa wetu wawakilishi wamekuja hapa na wabunge kuja kugawa majiko kwa wajasiriamali. Na majiko yetu tunampongeza sana Mama Samia kwa sababu katutoa mbali kwenye moshi. Na Mama Samia maisha yote kweli, mwanamke akiongoza maisha yote anakuwa yuko vizuri. Katuhurumia mama, anajua zile shida tulotoka nazo za kuni na mkaa. Sasa hivi kuni na mkaa basi watu wote watakuwa wanatupikia magesi, na uchumi umepanda kutokana na ulipaji wa makodi. Wajasiriamali wamejitambua vizuri, kwa hiyo kodi wanalipa kikawaida, sio watu wanapiga zile chenga. Kwa hiyo uchumi sasa hivi umepanda na uchumi Zanzibar yetu imekuwa nzuri sana. Tunamshukuru sana Dr. Mwinyi, tunamshukuru sana Dr. Samia kwa mambo wanayofanya kwa sasa hivi, manake kila mtu asio macho haambiwi tizama. Zanzibar yetu imebadilika miaka minne kama, kwa sababu Dr. Mwinyi unajua kila wajasiriamali anawaweka kwanza kapa kipaumbele, alafu hakumbana mtu. Kwa hiyo mtu unapokuwa hubanwi, unafanya kazi zako kwa utulivu, kodi utatoa tu. Lakini ukiwa mnakimbizana mnafanyaje, unakuwa wale ni watu hawawezi kutoa kodi, wanajificha na nini. Lakini sasa hivi kila kitu kiko vizuri bwana, mtu hakuna sababu ya kuwa asitoe kodi, yeye mwenyewe unajua, mimi mwenyewe umri huu nilokuwepo, mimi mwenyewe Dr. Mwinyi nampa big up na Dr. Samia, kwa sababu hatusemi hao wa nyuma hawakufanya, wamefanya kwa uwezo wao, lakini Dr. Mwinyi nafikiri hana mfano na Dr. Samia. Wametekeleza ilani kwa muda mfupi. Hivi sasa hivi mimi ninavyosema, wao wanatudai sisi, sio wao tunadai. Maanake ile asilimia yao wako 99 nukta. Wangu kwa wajasiriamali wayatumie vizuri haya majiko, wasifanye tena ubadhirifu labda wa miti, kukata kuni au mkaa. Kwa sasa hivi tuseme mkaa na miti, mazingira tu.
Kwanza kabisa niwapongeze sana marais hao wawili kwa mashirikiano makubwa ambao wanaoyafanya au wanaoyachukua kuweza kwamba kuweza kuwasaidia wananchi wote wa Tanzania waweze kupata huduma muhimu ambazo zenye ubora wa pekee yake. Nimpongeze sana kwa pongezi za pekee yake, nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pale alipoona kwamba sasa wanawake kutumia moshi, basi akaweza kuona kwamba atumie njia mbadala ya kuweza kutoa gesi asilia au gesi salama, ya kuona kwamba mwanamke huyu aweze kuitumia gesi hii ili kwa mantiki kwamba imsaidie katika matumizi bora, ikiwa ya biashara, lakini pia na ya ndani ya nyumba, kwa sababu ameona kwa yeye ni mwanamke kama mama, mama ni mama ambaye anayejua kila kitu uchungu. Ameona kwamba utumiaji wa kuni na makaa yana athari.
Haya, kwa jina naitwa Tauhida Galos Nyimbo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu leo hii tumekuja hapa kuonana na wajasiriamali wa wilaya hii ya Dimani. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia kwa fursa kubwa ambayo amewapa wanawake wa Tanzania kwenye kuwatua mzigo mama wa kuni kichwani, na badala yake sasa wanawake wa Tanzania wanapaswa kutumia nishati safi na salama. Kupitia haya tunaendelea kuwapongeza viongozi wetu pamoja na rais wetu wa Zanzibar kwa mambo makubwa wanaoendelea kutufanyia, si wanawake tu wa Zanzibar na wa Tanzania, bali kwa Tanzania nzima na wanawake wote wa Tanzania. Tuendelee kuwashukuru viongozi wetu kwa mioyo thabiti ya kuifanya nchi yetu iende mbele zaidi, lakini pia kuwaletea mambo mazuri ndani ya serikali zetu.
Lakini leo hii tumekuja hapa kukabidhi majiko ambayo majiko haya ikiwa Mama Samia yeye ndiyo jamadari ambaye anasimamia kuhusu masuala mazima ya nishati salama. Kwa kweli mama yetu anatupenda sana, ndio maana akaona kwamba kutokana na kuharibu mazingira na kutokana na wanawake wengi kupata maradhi ambayo sio salama, kwa kweli ikafanya jambo zuri na jambo kubwa.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza kutoa majiko haya ya gesi katika awamu mbili. Awamu ya kwanza katoa kwa waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walianza kutoa wao, lakini sasa hivi awamu ya pili kwa waheshimiwa wawakilishi wote.
Mama wa Tanzania. Sote tunafahamu kwamba akina mama walikuwa na shida sana, wanapikia kuni, kuni moshi, moshi, matokeo yake ilikuwa inawaathiri ndani ya mioyo yao. Kina mama wengi wameathirika na moshi wa kuni. Kwa hiyo mama kaona kwamba akina mama sasa, kuanzia sasa moshi basi, kupikia kuni basi. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu, kwa kweli Mungu amlinde, amwezeshe ili aweze kutawala tena Tanzania kwa miaka 5. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mengi kwa muda mfupi.
Tutakuwa hatuathiriwi na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kweli namshukuru sana sana Mama Samia na namwombea kwa Mungu afya njema, na sisi wanawake tunamwambia tutamsapoti na kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinarudi madarakani kwa kishindo. Lakini pia kipekee nimshukuru Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa na nzuri anofanya. Kwa kweli amefanya mengi, tunampongeza Dr. Mwinyi, na sisi wanawake wa mkoa wa Magharibi tunamwambia Dr. Mwinyi tutamrudisha kwa kishindo na tunasema mitano tena.
Lengo la Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuleta majiko haya kwa wajasiriamali na wananchi kwa ujumla ni kuweza kuwakomboa kiuchumi, kwa sababu matumizi ya gesi kwanza yanawasaidia kuokoa muda katika mambo yao. Ili mambo yao yaweze kwenda kwa haraka haraka, inabidi wawe na nishati ambayo ni bora itakayowawezesha kama ni kupika, kuandaa mambo yao ya chakula kwa haraka na kuweza kuharakia katika harakati nyingine za kiuchumi. Lakini vile vile ameisaidia jamii kwa sababu imeweza kuokoa afya za wanajamii, badala ya kutumia kuni, kutumia mkaa, kuharibu mazingira. Lakini sasa hivi kwanza sasa tunatarajia wajasiriamali wetu hawa afya zao zita.
Kufuatia kupewa msaada huu, na waahidi viongozi tutashikamana nao bega kwa bega kwa kuendeleza jumuiya yetu hii ya UWT na chama chetu cha Mapinduzi, kwa kushirikiana nao na kupata ushindi, yani ushindi urudi na kura nyingi nyingi chetu cha Mapinduzi, kwa kushirikiana nao na kupata ushindi, yani ushindi urudi na kura nyingi nyingi.